On how the resource envelope is allocated.
Mbunge wa Nambale, kaunti ya Busia, Geoffrey Mulanya amewataka wahudumu wa bodaboda kutoka eneo hilo kuhakikisha kuwa wamejisajili na bima ya afya ya SHA ambayo ametaja kuwa itasimamia gharama ya matibabu iwapo wanahusika kwenye ajali. Mbunge huyo alisema kuwa kumeshuhudiwa idadi kubwa ya wahudumu wa bodaboda ambao wamehusika kwenye ajali huku wakikosa uwezo wa kusimamia gharama ya matibabu, hivyo akiwashauri kujisajili na bima hiyo ambayo alisema kuwa itawapunguzia mzigo wa kulipa gharama ya hospitali. Hata hivyo, baadhi ya wahudumu hao waliwashauri wenzao kuhakikisha kuwa wanazingatia sheria zilizowekwa ili kuzuia ajali za mara kwa mara ambazo zimezidi kushuhudiwa katika sekta hiyo.
Mpango wa SHA unasaidia raia wa kawaida, hausaidii mimi sababu mimi niko na bima ya serikali. So kwa hivyo SHA si tukikatwa pesa ama mfanyikazi yote akikatwa pesa, wale ambao wanatakana wafaidike ni raia ambaye hana mshahara, yeye aende hospitali ahakikisha ametibiwa. Sisi pande yetu kama wabunge, kazi tunataka tufanye, raia akijisajili ni kuhakikisha kwamba wale ambao wanasimamia mpango wa SHA wanahakikisha kwamba hiyo mashini yao inafanya.
Unaenda kuuza mboga, unaenda mtoni, jaribu tu kuvaa helmet na reflector na viatu kwa mguu na jacket, in case mtu akitoka huko ajue wewe ni mwana bodaboda, tafadhali.
Tuko na tinga ambazo zinabeba miwa, zinatuumiza usiku na mchana. Barabara ni ndogo, unakuta umebeba msafiri ambaye tena unafika mahali unapata ajali, na hii ajali huenda ikawa itakuumiza, watoto wako watahangaika, familia yako inaenda kuhangaika.
Mratibu wa kaunti ya Kilifi, Josephat Biwott, amewaonya polisi dhidi ya